Mtu ambaye moyo wake ulimsukuma kwa kupenda kwa moyo wake alitoa. Tumeona neno kupenda zaidi ya mara tano, si ndio? Tulisoma kule katika andiko la Kutoka 65. Sasa hebu tuangalie neno kupenda Kiebrania lina maana gani? Neno la asili love Kiebrania lina maana gani? Ahava. Ahava, sio avache. Nimesema ahava pale, nasema hiyo itakuwa ni kipale. Nimesema ahava. A H A V A, ahava. Ahava inamaanisha nini? Affection. Affection. Sio kama kuna mtu anaelewa affection. Affection. Ngoja niende. Neno affection maana yake ni hisia kali za kimapenzi zinazoonyesha kupendeka, kufa kuoza. Ndiyo maana ya ahava, affection, hisia kali za kimapenzi. Kwa hiyo tutajuaje una hisia kali za kimapenzi na Mungu wako? Kwenye kupanda, kwenye utoaji. Mpe jirani yako kwa mara nyingine mkono, mwambie ahava. Ahava au love au affection, sio tu love, upendo wa kawaida. Ule upendo wa kimahaba. Ujue kuna aina tatu za upendo. Kuna upendo wa kawaida, kuna upendo wa udugu, alafu kuna upendo wa kimapenzi. Sasa huu unaozungumzwa hapa sio upendo wa kawaida na Mungu. Ni ahava, affection, hisia kali za kimahaba zinazoonyesha kuwa unapendeka. Yaani mtu anakuonyesha hisia hadi sasa, jamani, mimi niende wapi wakati hapa ndo kuna maneno ya uzima. Labda naongea na watu ambao wameumizwa kwenye mapenzi. Sasa ukimwambia neno ahava, hasa mimi na maumivu yangu hapa, kweli kuna kupendwa katika dunia? Lakini kuna watu wanajua kupendwa na kuna watu wanajua kupenda. Akikupenda anachanganyikiwa. Juzi juzi moja ndugu wangu mmoja ndo akampigia simu wifi yake akamwambia, jamani, yani huyu mwanaume anavyonipenda hadi nashindwa kujieleza, yani ananipenda kweli kweli. Kumbe mimi sikumpeleka mdogo wangu mahali pabaya. Sasa yani napendwa hadi napendwa jamani, mimi mwenzenu. Hiyo sasa inaitwa ahava. Kwa ukitaka kuchukua kijiko sasa, subiri nikakuletee. Unataka kufagia sasa, basi tushike wote, kila mtu aweke mkono mmoja. Najua hata wewe mwenyewe una mwanaume wa ndoto mpate wa design hiyo, lakini wako wachache. Mwambie jirani yako ahava. Hiyo ndio tafsiri ya upendo, ya kupenda. I have affection, hisia kali za kimapenzi. Yaani unajua mtu akiumwa huko Singida, mume wako ameenda, leo wenyewe unaanza kuhisi kuwa mume wangu anaumwa, wala hujapata ufunuo wa roho. Unajua ukiwa na upendo fulani na mahaba, akiumwa mpenzi wako wewe nao unaumwa. Kwa nini? Hawa wawili hawatakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kucheka kwake ni kicheko chako, huzuni yake ni huzuni yako, raha yake nao unahisi raha. Kabla hajakueleza na matatizo, yaani ukimwona tu unajua mume wangu leo ana matatizo. Kwa sababu gani? Mmekuwa mwili mmoja. Ahava, affection. Sasa muulize jirani yako, ulishawahi kupata ahava? Mwambie jirani yako, Mungu anisaidie niwe na ahava. Watu wamejeruhiwa, mioyo inavuja damu. Na ndio maana kumpenda Mungu utawezaje ndugu yangu kama huwezi kumpenda jirani yako unayemuona? Wewe umesha kazi, lakini kuna affection, yani kuna level unatoa sadaka, yani roho yako ina raha kwa sababu kuna ile ahava, namtolea mpenzi wangu, namtolea mume wangu. Yesu Kristo amenioa kwa damu ya Kalvari, mimi ni mke wake. Unatoa kwa raha, lakini huna affection, huna ule upendo wa kwanza. Hii ahava imetajwa katika kitabu cha Ufunuo kwa kanisa la Efeso, asema mmeacha upendo wenu wa kwanza. Tafsiri ya upendo wa kwanza sasa, mmeacha ahava, mmeacha hisia kali za kimapenzi na Kristo, mmeacha kujali wokovu. Ahava. Haya, kwa mara nyingine mwambie jirani, una ahava wewe?
Umekufa umeoza, mtu yani pale siruki wala siambiwi. Yaani ataka niambiwe kwamba wananitenga ukoo mzima, sawa, haina shida. Hiyo ahava. Sasa jirani yako ana hali mbaya, yaani amekutana na mabondia kwenye maisha, wamemjeruhi, wamejeruhiwa tangu akiwa binti, ni majeraha, majeraha kwenye moyo. Sasa hii ahava yenyewe kija hapa sasa, Roho Mtakatifu nisaidie. Na hii ahava unajua unatoa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Katika kitabu cha Warumi 5:5 inasema tumaini alitayarishi, maana upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Maana yake Roho Mtakatifu unaweza kumuomba akamimina upendo. Kama ndani yako ulishadhulumiwa, ulidhulumiwa na mabondia, ulidhulumiwa na mabinti, upendo wako ule wa kwanza ukayeyuka, huna tena upendo, umejaa sugu. Unasema mwanaume akinipenda sawa, siponipenda atajijua mwenyewe. Imradi tunasonga na maisha. Wewe unahitaji Roho Mtakatifu aje kuganga moyo wako, akupe hiyo Warumi 5:5, akupe ahava. Akikurejeshea hisia kali juu ya Mungu, sembuse hisia kali juu ya mume wako utazipata tu. Na ndio maana watu wengine kwa sababu hii ahava haiko tena, anaweza akakaa na mwanamke wake kama anakaa sijui na dada yake. Ahava hapo hapa ni kazi kidogo. Na ngoja nikwambie, ujue mtu akiwa na majeraha sana katika moyo wake, kinachotokea, kwa sababu moyo unatakiwa upendwe, utapendwa na majini mahaba. Hapo nimepiga pabaya. I tell you the truth. Yaani moyo wako hauwezi kukaa empty. Unahitaji kupendwa. Kwa hiyo wewe sasa umeshaumizwa na watu, kwa hiyo unashangaa kuna jini mahaba linakupenda, linakutokea usiku na unajisikia la ukiwa nalo huko ndotoni. Lakini mume wako akugusa, ah! Mke wako akugusa, ah, niache niache. Si yani vuruga maisha yenyewe magumu sasa hivi kuendekeza mahaba tu. Ahava inatoka wapi tena? Ahava imepotea kwa watu wengi. Na nilikuwa napenda ukae hapo na mke wako karibu ili umuulize tunayo ahava au haipo. Sasa umemwacha anakaa peke yake. Ili leo turejeshe ahava. Hata kama tunajifunza utoaji, maana upendo lazima uambatane na utoaji. Mimi sinajitoa muda wangu na utoa moyo wangu kwa mwenzangu. Hiyo ni ahava. Na Mungu atusaidie jamani. Naomba tupokee neema ya ahava katika jina la Yesu. Nasema kanisa lote lipokee ubatizo wa ahava katika jina la Yesu. I tell you, yani watu wewe usidanganye mtu amependeza hivi, lakini ndani yake ahava ilishapotea. Kuna watu tunawafungisha ndoa mradi tu ajulikane ni mume na mke, lakini ndani ya moyo wake ahava ilishaondoka. Sababu kuna binti alimpenda akamjeruhi. Kwa hiyo ndio yule binti kashaondoka, lakini upendo wako bado uko kule. Kwa hiyo huyu mwingine mradi sasa niendelee tu na maisha, lakini kuna mtu anao upendo wake, kuna mtu amechukua ahava. Na mko hapa watu wengi ambao ahava zenu kuna mtu mwingine anayo. Hata ukikaa na mume wako unavuta picha ya ule jioni, unavuta picha kama ni kijana, unavuta picha ya ule Anita, Maria wa jua kali, unavuta kule picha. Kwa sababu gani? Ahava imeshaondoka. Na mimi nawashauri vijana, kabla mjaingia kwenye ndoa, umfanye kwanza healing surgery ya moyo wako ili urejeshe ahava. Kama unaomba Mungu akupe hela ya mali, akupe pia roho ya ahava. Sababu kama uliiacha kule, hii ndoa huko itakushinda, utaona kama vile uko utumwani. Haufanyi mambo kwa hiari tena, kila kitu unafanya kwa kushurutishwa, unaishi kama vile mgambo. Kwa nini? Ahava haiko. Mwenye kunielewa atanielewa. Mimi nishalitupa neno, najua litanirudia bure. Kuna yule nitamsaidia. Kwa hiyo ahava maana yake jidie ni ishara ya mahaba mazito, si tu mahusiano. Ujue hata kuku wana mahusiano eh? Wanandoa hawataki kuwa na mahusiano, wanatakiwa kuwa na mahaba. Unanielewa Msukuma? Lakini tujiulize, wanandoa wenzangu, kweli tuna mahaba au tuna mahusiano?
Sasa kwa sababu ni mzazi mwenzangu, basi siku ziende. Mungu atusaidie sana. Mungu akuleta mahusiano, Mungu alileta affection. Na ndio maana kila jioni wakati wa jua kupunga alikuja kufanya affection na Adam na Eva kwenye bustani ya Edeni, kujua anaendeleaje, kusalimiana na wapenzi wao. Lakini mahusiano yalipoondoka, unaona mtu anakaa mbali. Uko wapi Adam? Niko huku. Amejificha. Ahava iko tena. Sasa usifundishi ndoa, nilitamani hapa kana nafundisha ndoa, nimwambia yaani kila mmoja amkumbatie mke wake. Turejeshe hapa sasa. Turejeshe hapa. Eti baby. Hapa irejee. I'm talking very sensitive issue. Sijui kwa nini gani nakaa hapo. Lakini nahisi kuna mtu tu Mungu anamsaidia. Na mimi nahisi tunasaidika wote. Kuna wengine ahava imeondoka kwa sababu ya hali ya kiuchumi. Yaani ahava yake inachochewaga na hali ya kipesa kwenye familia. Uchumi ukiumba ahava hamna. Ahava hamna. Ndio hivyo. Kwani nadanganya? Wengine ahava alikuwa naye kwa sababu huyo mwanamke alikuwa maziwa hajalala, alikuwa anamuona hivyo. Sasa ameshaanza kunyonyesha na ananuka maziwa ya watoto. Ahava yuko wapi tena? Kwanza jamani, wewe mkaa kwa na mtoto wako. Anakuwa mzuri hadi umalize kunyonyesha. Anajifanya anarudi. Huyo hana ahava, hana mahaba, ana mahusiano. Na Mungu ameruhusu tuwe na mahusiano na upendo wa kawaida, kila mtu mpende jirani yako kama unavyojipenda. Lakini swala la ahava ni swala la mtu binafsi, yani wewe na mtu pekee. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kipekee, lazima tumuonyeshe ahava kupitia nini? Kutoa. Kwa sababu alikuwa na ahava. Kwa maana jinsi Mungu alikuwa na ahava hata akamtoa mwanae wa pekee. Ndio tafsiri yake. Wewe utaenda kusoma mwenyewe katika tafsiri za Biblia za Strong's, utasoma utaona hilo neno ahava lilivyotumika baadhi ya maeneo. Kwa sio upendo wa kawaida, ni mahaba. Sweetie, sweetie baby, kufike leo hii na hapa tulipo muhimu yalo sasa, nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu kimoja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, hekima na pandisha, tuwe pamoja. Sasa umeona haya maneno, mimi naongeza naye ongeza. Ahava haitakiwi kuwa ya upande mmoja. Yaani Mungu katupenda kwa kutoa, lakini sisi hatumpendi kwa kutoa. Upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sweetie, sweetie baby, tufike leo hii. Sasa wapendwa wangu, narudi, sio nimetoka kusoma hapo na kazi ya maarifa ili nikuonyeshe kuwa ahava ni ya pande mbili, is two way traffic. Sio Mungu anatuonyesha upendo akamtoa mwanaye, lakini sisi hatumuonyeshi upendo, sisi tunamuonyesha maombi kila siku, Bwana nipe, Bwana nipe, Bwana nipe, anakupa, Bwana nipe, Bwana nipe. Mimi nilitoa, mbona utoi? Ahava yako iko wapi? Mimi Bwana ongeza upendo, naye ongeza basi. Heshima yangu iko wapi? Mnasema mimi ni baba yenu, mbona sioni hiyo heshima? Nyumba yangu inakaa katika hali ya kuharibika. Je, mnakaa kwenye nyumba za mapambo? Ngoja nikwambie, na huyu aliyeimba Sweet City alikosea, kwa sababu huyu aliimba tukio la siku moja kwa Leo siku yetu, lakini upendo sio wa siku. Upendo is lifetime. Ahava is lifetime, ni continuous. Sio nilimpenda Mungu juzi, leo sijampenda. Na ndio maana kanisa la Efeso linaambiwa, enyi Efeso, mmejaribu watu wanaojiita mitume na mkajua kuwa ni waongo, akawasifia sifa zote akisema, lakini nina neno juu yenu, mmeacha upendo wangu wa kwanza, mmeacha ahava. Mbona ulikuwa na upendo, ulikuwa unamtolea Mungu kipindi kile umeokoka, ndio wa moto moto. Sasa hivi sasa ahava imepungua. Mambo yanaendelea kiroho, sasa tuna kimwili. Unajua kuna mahaba muda mwingine yanaishaga. Ulikuwa nayo ile wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, mwezi miwili, lakini baadaye ahava ikaondoka, ukabaki na relationship. Haya maneno. Sasa hauwezi kuonyesha ahava au mahaba kwa kahaba or to a strange woman, to a strange man. Hauwezi kumuonyesha mahaba mwanaume uliokutana naye barabarani. Kwanza akitaka kubusu unaweka huko mdomo sasa asije akaniambukiza. Na ndio maana makahaba anatumia tu kinga, lakini usimletee mahaba, oh, sio nataka nikubusu, si nini nini, yale mambo mengine ni watu wenye ahava ndio wanaweza kuyafanya. Wenye ahava mpo? Na wenye ahava katika eneo la mahusiano tunatakiwa wao wanandoa tu. Nyinyi wengine vijana hujaoa hujaolewa, ahava ya nini? Uwe na ahava na Mungu. Maana Biblia inasema usiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake, hata atakapoona yenyewe.